Baby, nashukuru kwa mapenzi yako, bila wewe nisingekuwa na hii furaha. Unanifanya na tabasamu muda wote.
Sikia nikwambie. Shika kikidumu hiki. Nenda kachukue maji kwa sababu kusema uende shamba, urudi tena kwa sababu njia yenyewe kisimani ni pale. Sasa tena uende kule urudi huku sio kweli. Kwa hiyo nenda, mimi utanikuta nishatangulia, sawa?
Sawa.
Sema utaka kisima kile kitu cha maji mazuri, yale mengine ya chumvi yale. Sawa? Fanya haraka.
Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Baby, nishike mkono.
Kwa mwanangu, kama ungesoma hizi shida zisingekukuta mwanangu. Sasa ngopo unakula kibosi kabisa.
Leo shamba na. Kasema marehemu babu yako kapata nini kwa dada. Aliongea cha maana unaongea upuzi.
Babu yangu sikazikwa na kamusi kaka, au hujui?
Sasa kuna faida ya elimu. Mbona nichimbe mibao tu nikauze mkulanga? Yaani kwa kuhusu elimu, yani mimi kwa mimi ndo alipo hata akili hata kidogo. Yaani alipo kabisa nisifikiri. Sasa mambo yetu mengi, mimi hata nafocus hela tu babu na waza hela.
Ile mwenyewe kankumbe kankumbe. Sawa, sasa nisikize mwanangu. Babu yako ametupa hela tuje kumfanyia kazi yake ya kuni, lakini sasa ukiangalia kuni zenyewe ndio zimeoza gogo hii. Sasa tunafanyaje mwanangu?
Hapa ndo kichwa kinaniuma kweli. Sasa sijui migogo ndo kuitafutia wapi tena ndugu yangu. Au kweli umeoza kwa sababu miunga mitupu hii mwanangu. Na mzenyewe mgaigai wewe mkorofi.
Au tujaribu hiyo gogo kalia labda singine inaweza kawa fresh labda.
Anye yote ndo vile vile. Yenyewe nani natema unga. Sasa nikwambie kitu. Na vile kwa yote ndio wapi? Toke kule. Chini kuna mikosi pale kati pale. Kama hata mitaa ya juu ya magugu ya muda mrefu ashaoza ndugu yangu. Amepigwa na mvua ya masika. Yameshaoza.
Sawa, sio issue. Sawa, tu tukajaribu maana si unajua shakula hela watu sije baadaye kaja kuwa shida ndugu yangu. Unajua tena mambo yenyewe lawama haya.
Ah, kweli ila kule uhakika unaosema kwenda kwa kuchungulia ni sababu mwisho jana mwenyewe mida jioni jioni na tukati pia zangu nimeyaona hiyo matawi hapo kibao tu. Na tukapata mizigo yake mitatu anayohitaji yeye. Uhakika kabisa yani, sio kubahatisha. Sio umenielewa? Mimi sifanyi vitu kwa kubahatisha. Wewe si unanijua mimi?
Sawa.
Au umenisahau mwanangu?
Amna mwanangu, nakuelewa vizuri.
Ah.
Nini tena?
Wewe. Ala mchumba huyo. Vipi tena jamani, eh?
Ah, sikiliza. Taratibu, sawa. Kwanza unavyoonekana kwenye kijiji ni mgeni sana, si ndio? Sawa, umetoka wapi? Na ilikuwa jambo hebu kueleza taratibu, yani usio na hofu. Sisi tuna uhakika, sio wanaume wawili, tunakulinda. Sipo peke yake? Au sio hofu? Hebu tuelekeze kwanza ili tujue, maana sije kawa matatizo ya kifamilia haya.
Mimi kweli sio mkazi wa hapa. Naishi zangu huko Dar es Salaam. Nimekuja tu kwa mdogo wangu, nimekuja nyumbani, ndio mdogo wangu ana shughuli ya party kesho, kuna party yake birthday. Sasa nikamwambia leo naenda kisimani kuchota maji, abaki nyumbani, then kuna wageni wanakuja pale ndio wafanyaje? Hawapokee. Sasa mimi nafika, kabla sijafika kisimani tu nikakutana na mtu akaanza kuniongea maneno ya ajabu, si mara mtoni
Basi pole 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 basi. Basi ondoa hofu, shusha hofu, shusha hofu.
au njia ya kutokea baba mimi sijui. Kuna hata mama yangu sijaonana naye, ameenda shamba.
Sasa dada yangu, wewe huku ni mgeni. Ulikujaje kwa mabondeni peke yako, eh? Hapo ya kucheki mtoto mzuri kama wewe. Ona sasa atakukuta majanga. Vijana wanaopiliwa wataka kukuparamia. Eh?
Niko kisimani. Hata ndoo viatu sijui vile sijui nimetupia wapi.
Sasa nisikilize. Sawa? Nisikize nikwambie. Huyo mjinga si mmoja tu.
Huyo mmoja tu hatuwezi. Ukisikia vidume viwili mashababi katika kijiji hiki ni mimi na huyu bwana D7.
Sasa ndo natuliza wakorofi wote yani.
Sisi kijiji kizima kinatutambua. Sisi ni wazee wa
Yeah.
huyo akija akija aondoki salama.
Wazee wa.
Yaani wewe tulia, yaani sisi tumuone, yaani sisi tupo pataka tumuone. Akileta uchizi sisi tutampa utaila. Akijifanya yeye chizi sisi tumetoka Milembe. Sisi ndo wazee wa weka tuweke.
Poa.
Baba
Unaona kishoka kwanza hii? Kile kwanza kita machepe yake yani simuulizi yani.
huo mshamba tu.
Nachimba jicho nagaagaa chini na malizia macho.
Wae, sisi tumeshindikana, sisi wewe usiogope. Sisi tunataka tumuone. Oya, wewe usiende kokote, usiende kokote. Sisi tunataka tumuone huyo mjinga. Sema mwana mtu maana kabisa.
Mtoto kweli unaona kanchafua kweli.
Sadi 7 sikiliza. Mwanangu, safari kule mimi siwezi kwenda tena. Ile safari kwa jao. Yaani hapa heri ya lawama kwa fedhea. Hii hapa tukimwacha mtoto fedhea. Huyu mtoto ametoka huko amekuja hapa ana shida. Na huyu mtoto wa watu akutana na watu. Kwa hiyo sasa kule kaka wewe kama unaenda nenda, mimi kule sendi. Sasa kule mimi sendi tena.
Kule. Mimi kweli siendi. Yaani kazi ya kutulia ni mimi peke yangu. Kujua.
Shida yako ipo hapo D7.
Naijua hiyo. Hata mimi sina shida, wewe unasemaje?
Sikiza sasa nikwambie kitu kimoja. Umekutana na watu, umekutana na walinzi, umekutana na kila kitu ambacho wewe ulikuwa unakihitaji. Mahitaji yako yamefika.
Kabisa kabisa.
Basi hivyo basi sikiliza. Tuliza pressure. Kungua na maji pate maji unywe. Yaani ili atulie sababu maji hatuna. Basi
Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Ah, baby nishike mkono, nishike mkono, basi nami nikushike mkono baby. Yeah. Niko na wewe najikuta mimi nafaa sana. Ah, heshima na heshimika.
Samahani kakangu kwanza. Jina lako nani tufahamiane?
Mimi naitwa Haji, ila sijui wewe unaitwa nani.
Oh, mimi naitwa Rahma. Sema una jina zuri.
Asante.
Sawa. Mimi kukuleta kote huku shida yangu ni hiyo moja tu.
Shida gani tena?
Ni vizuri. Mimi ni kwa shida na wewe hapo. Wala sio ndugu zako wala nani. Shida yangu ni wewe hapo.
Shida yako mimi kivipi?
Usifanyane hivyo bana kama mtoto bana. Wewe si mtu mzima wewe.
Mimi nashindwa kujiongeza kwa sababu tumetoka nyumbani, lengo ni kupeleke kwa dada. Alafu unaniambia nijiongeze, mimi najiongeza nini? Wewe funguka tu.
Oh, ni sawa. Mimi nimetokea kukupenda.
Wewe si mke wa mtu wewe.
Kwa mke wa mtu wewe usijali. Mke wa mtu uliona mtu na chuma uliona kutu. Kwa hiyo kuhusu kwa mke wa mtu wewe usijali. Mimi ndo niliyekufuata wewe na mimi ndo ninayekupenda wewe. Kwa hiyo mke wa mtu leo sio. Mimi nitajua jinsi gani ya kucontrol.
Yaani kwa sababu yani nikikumbuka yani watu ambao wanaotembea na wake za watu, yani mwisho wao siku zote huwa mbaya. Yani sijui unasubutu vipi kuwa na wewe.
Au hujanipenda?
Sasa nifanye nini ili nimpate
Kumbe shida ni
Hamna shida.
yeye?
basi wewe usijali.
Nampenda, hanipendi, hanipendi. Sasa nifanye nini mimi ili nimpate yeye? Nampenda, hanipendi, hanipendi.
sikiza mwanangu. Kwa hiyo una muda gani hujapiga mambo yako?
Mimi mwanangu toka nimeanza sijui. Hapo kama na miezi miwili sijui mitatu hivi. Sijafanya kabisa.
Ah, mwenyewe mama mtu anazingua kinoma siku hizi kawa yani kawa mieyushe kinoma nikibusa kidogo busa kidogo. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza.
Hata nyinyi mliona namna napata changamoto ya mambo.
Sikiliza kwanza nikwambie, sikiliza mimi mtu mzima sikiliza. Wewe si ndio mzee wa Kagere?
Ndio hivi.
Sawa, sikiliza. Yule pale niachie mimi. Mimi nianze afu utamalizia.
Wewe wacha mkubwa imani. Wacha na mimi mtoto.
Yaani mimi ndo waga, yani waga unanichosha hivyo mwanangu. Tunajadili vizuri mwisho siku unakuja kujaribu kiupumbavu.
Wewe ndo unanichosha mimi sasa. Hivi wewe kitambiki uange wewe kweli utanichosha mimi nitambua hapo. Wacha wewe mtoto wewe baba. Mimi kwa kidogo tu nisha float.
Nisikilize mimi hapa nakwambia, mimi kama kaka yako sawa. Mimi sina, yani sina heka heka, yani heka heka zile mwanzo sina heka heka zangu mjini, mimi hizo heka heka mjini sina, sina kabisa.
Wewe muongo naijua hiyo. Hapo hapo hapo. Nataka kuni overtake hapo. Wewe una shemeji mbarikia siku napiga mbona uko na haraka wewe.
Subiri, ngoja kwanza tumuite kwanza, ngoja tumuite kwa tuone kitu tunafanya.
Fanya hivyo.
Eh?
Ndio.
Hayupo.
Oa babu, huwa atakuwa ameenda hivi.
Ah, wewe sasa ndoto unataka wewe.
Twende kwanza bwana. Twende babu.
Yeah. My baby, my baby. Ah, nashukuru kwa mapenzi yako, bila wewe nisingekuwa na hii furaha.
Mdogo wangu, mambo poa, naomba nisaidie. Huko nilipotoka huko kuna mtu nilikutana naye wa ajabu, pepo nimeombana naye nikakimbia. Kwa hiyo kukimbia nikakutana na wakaka wawili walikuwa ndio wanakata kuni, lakini nao pia nimeomba msaada, msaada wenyewe nao ndio hivyo, walikuwa wanataka kunifanyia mambo ya ovyo. Kwa hiyo ndio nao nikawakimbia. Hapa nilipo hata ile njia ya kutokea barabarani sijui, hata nyumbani kwetu sipajui. Kwa hiyo naomba nisaidie mdogo wangu.
Kwanza pole. Mimi huo msaada hata siwezi. Ila cha kufanya hapa, dadangu yupo huku shamba, maana kaniagiza maji huku, kwa hiyo yeye yupo huku shamba. Tuchukuzane hapa mimi na wewe twende huko shamba. Yeye ndo mkubwa, anaweza kaamua lolote lile kama kukusaidia, ila mimi kwa uwezo wangu mimi siwezi kukusaidia. Ila mimi kwa msaada wangu ndio huo tu kuchukuzana mimi na wewe hapa twende kule shambani kwa dada.
Sawa, nitashukuru hata hivyo.
Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Ah, baby, nishike mkono, nishike mkono. Yeah. My baby, my baby. Ah, nashukuru kwa mapenzi yako, bila wewe nisingekuwa na hii furaha. Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Ah, baby, nishike mkono, nishike mkono, basi nami nikushike mkono baby. Yeah. Niko na wewe najikuta mimi nafaa sana. Ah, heshima na heshimika,